Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu msikilizaji, Mola Subhanahu wa Ta'ala katika suala la kututaka sisi kuomba msamaha hutubembeleza tena kwa maneno yake, jamani, ila njoni muombe msamaha, na Mola Subhanahu wa Ta'ala yuko tayari kuwasamehe, akituambia ndani ya Suratul Maida anasema afala yatubuna ila Allah, jamani, hela wasije kutubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wayastaghfirunahu, na watake msamaha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, wallahu ghafurun rahim, na Mola ni msamehevu rahimu tena mwenye huruma. Tizama hii aya, Mola Subhanahu wa Ta'ala kwanza anatuita katika suala la tauba, pili Mola Subhanahu wa Ta'ala anataka kuomba msamaha kwake yeye. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ukitizama hii aya kuwa yeye ni mwingi wa msamaha na ni mpana wa kusamehe, kwa sababu Allah ni mrahimu, Mola ni mpole, Mola anapenda kusikitikia watu. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala si kwamba ameumba moto anataka kuchoma watu, la, bali Mola Subhanahu wa Ta'ala apenda kusamehe waja wake. We hatoka jana madhambi gani, Mola Subhanahu wa Ta'ala atakupokea kulingana na hii aya, afala yatubuna ila Allah, jamani hela wasije kutubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wayastaghfirunahu, na kutaka msamaha kwake Mola Subhanahu wa Ta'ala, wallahu ghafurun rahim, na Mola Subhanahu wa Ta'ala ni msamehevu na ni mwenye huruma. Wewe mwenye madhambi, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala ni msamehevu na ni mwenye huruma, kimbilia kwake yeye upate kusamehewa na Jalla Jalalu.